Aishi Manula, goalkeeper wa kimataifa wa klabu ya pia Simba ambao umejiunga nayo rasmi leo na tayari kesho unaelekea Johannesburg kule Edinburgh, ambapo klabu ya Simba inaendelea na maandalizi yake ya pre-season. Nini maoni yako, nini unataka kuambia washabiki wa mpira kwa ujumla kuhusu kujiunga kwako na klabu hii mpya kubwa kabisa nchini, Simba Sports Club?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo salama salimini na rasmi kutambulishwa na klabu yangu mpya ya Simba Sports Club. Kikubwa ni kuwashukuru viongozi wa Simba kwa sababu nimeweza kufanya nao mazungumzo vizuri na tumeweza kumalizana hadi leo, na pia niwashukuru mashabiki wa Simba kwa kuonyesha kunihitaji. Mara nyingi tumekuwa tukikutana kwenye mitandao ya kijamii na wakionyeshwa hamu yao ya mimi kujiunga na klabu yao ya Simba Sports Club, na pia ningewaomba washabiki wa Simba waweze kunipokea kwa shangwe, kwa sababu na imani nitafanya nayo kazi vizuri na kazi yetu itaenda vizuri. Pia niwashukuru viongozi wangu wa Azam FC pamoja na mashabiki kwa kuweza kuwa na mimi kwa kipindi chote hicho, kuniweza kunilea hivyo kunilea hadi leo hii nimefika hapa nilipofika, na kuwapongeza kwa kile wanachokifanya na pia kuwatakia kila la heri katika msimu wao mpya wa utakaoanza hivi karibuni.
Aishi, Simba ni klabu yenye changamoto nyingi, mojawapo Simba ni timu inahitaji sana matokeo. Utacheza kwa pressure kidogo tofauti na klabu kama Azam ambayo haina washabiki wengi. Nini unadhani utaweza kuikabili changamoto hii? Changamoto hii kwa maana utaikabili vipi ya kucheza kwenye klabu zenye pressure kama Simba?
Mimi nadhani kulingana na pressure ya klabu ya Simba na washabiki zote wanataka matokeo mazuri, na kama matokeo wanapata matokeo mazuri vile ambavyo wao wanahitaji, nadhani pressure itakuwa hamna, nadhani tu ya furaha, na ni matumaini yangu safari hii kiukweli kwa jinsi timu ninavyoiona tutapata ubingwa, tutachukua ubingwa na karibia vikombe vyote tutakusanya, na pressure kwa upande wangu kiukweli haitokuwepo kwa sababu na imani Simba watapata matokeo mazuri na watakuwa na furaha katika kipindi chote.
Unakutana na Saidi Nduda, goalkeeper namba 2 wa timu ya taifa, mnakutana tena Simba. Vipi unaona kazi hii itakapokuwa? Huoni kwamba kuna mtihani mpya? Maanake magolikipa wote wa timu ya taifa mnakutana katika klabu ya Simba.
Kwanza ambacho napenda kusema ni changamoto kubwa kwa sababu Said Ndula ni golikipa mkubwa, pia ni golikipa mzuri. Nakumbuka ilikuwa kama miaka 2008 au 2007 kipindi Nduda anakuja Kilombero akiwa na klabu yake ya zamani. Mimi yeye nilikuwa golikipa ambaye nilikuwa namwangalia. Alikuwa mimi nilikuwa mdogo, yeye alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo leo hii kwanza kukutana na Nduda timu ya taifa, pia kukutana na Simba kwangu ni faraja kwa sababu Nduda alikuja na klabu yake ya zamani akiwa kule Kilombero, mimi nilikuwa namwangalia, nilikuwa napenda kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na pia naona ni changamoto ambayo itaendelea. Ukiangalia Nduda ni golikipa mkubwa, ni golikipa mzuri na kwangu kama brother. Kwa hiyo ni changamoto kikweli ipo, na yote nadhani anayepata nafasi atakayefanya kazi kubwa katika mazoezi na vile kumshawishi kocha, nadhani atapata nafasi ya kucheza.
Huyo ni Aishi Manula, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alfajiri ya kesho anatarajia kuondoka nchini kuelekea South Africa katika jiji la Johannesburg tayari kwa kempi ya Simba ambayo inatarajia kurejea nchini tarehe 5 mwezi huu. Asanteni sana. Hiyo ndio taarifa rasmi ya klabu ya Simba kutoka idara ya habari ya klabu ya Simba. Mimi ni Haji Sande Ramadhani Manara Computer.
Bila boss.
Nimeambia.